Karibu sana mwanafamilia, ni kujuze yaliyo mengi ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini nikusihi tu kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe. Make sure unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikuwekea hapa kila itwapo leo hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Bwana, jambo kubwa sana ambalo limeweza kuzua gumzo huko kwenye mitandao ya kijamii ni juu ya bibie Zuhura au Zuchu huyo. Bwana Zuchu hapo jana aliweza kuachia nyimbo yake ambayo inakwenda kwa jina la Amanda. Sasa hiyo nyimbo mapokezi yake yamekuwa ya kawaida sana kutokana na vile ambavyo tuliweza kuona amepromote sana ule ujio wa ile nyimbo yake ya Amanda. Sasa mapokezi yamekuwa ya kawaida kabisa kutokana na vile ambavyo watu wameweza kusema ile nyimbo haina ubunifu, haina ujumbe wote, nyimbo sio nzuri, vitu kama hivyo. Lakini ikumbukwe hapo jana pia Dogo Pattern aliweza kuachia nyimbo yake ambayo inakwenda kwa jina la Sikupendi. Sasa nyimbo ya Dogo Pattern imekuwa mbele sana kwa bibie Zuhura, imekuwa trending namba 3, lakini Zuchu, nyimbo ya Zuchu ya Amanda imekuwa trending namba 8. Maanake Zuchu ameweza kutupwa mbali sana, lakini hizo nyimbo ziliweza kuachiwa kwa wakati mmoja. Yaani zaidi pengine kweli hiyo nyimbo haina maadhi ambayo mashabiki wanaweza kufanyaje, wanaweza kuyataka. Sasa Zuchu akaona kama mashabiki wanampangia hivyo, wanasema ile nyimbo sio nzuri, haina ujumbe wowote na nini, amebobwaja, ameharibu vitu kama hivyo. Sasa Zuchu akaona bora kama Bongo anataka nipangie maisha, bora kama mashabiki zangu anataka nipangie kuhusu muziki, na mimi muziki nimeanza zamani. Akaamua kuwatamkia neno kupitia Instagram story yake na kuweza kuandika maneno fulani hivi na kusema hivi: nitoe tu tamko kwa mashabiki zangu, this is new me, I will be as versatile as I want to be. Na kama unahisi mabadiliko haya huyawezi, mimi kama msanii nakushauri tu ni bora uniache sasa, maana huko mbele ninavyoenda kuviachia ndo hutovielewa kabisa. Mnadumaza hii industry kwa mazoea, dunia inatuacha na tunapenda mno kujifanya wajuaji. Nimechoka kuimba vitu vile vile kila siku na kukaa kwenye comfort zone, sitaki tena. I will be challenge my sound kila siku. Na kwa nyie wa hizi ndo zinaleta drama, zinaleta Grammy, tafadhali feel free kushabikia msanii unayeona ana vigezo vyako vya Grammy. Uzuri East Africa tumebarikiwa wasanii wengi sana. So kwa yeyote anayeni support, I love you, funga mkanda, maana safari ndo kwanza imeanza. Malengo ndivyo ambavyo aliweza kuandika kupitia Instagram story yake kwamba mashabiki wanampangia sana, wanadumaza hii industry na kusema kwamba hizi nyimbo hazifikishi popote. Sasa dunia inatuacha mbali sana kutokana na vile ambavyo mashabiki wamekuwa wakidumaza industry. Kuna mziki fulani ambao wanataka wasanii wao waweze kuimba, ambao huo mziki kimsingi industry yetu ya mziki wa Kitanzania hausogei au haukui. Ndivyo ambavyo Zuchu ameweza kumaanisha hivyo na kusema kwamba kama unanishabikia vizuri basi naomba uendelee kunishabikia, lakini kama unaona kama sikufai hivi, mabadiliko yangu ambayo nimeweza kuyafanya kwa hivi sasa huyawezi, basi naomba uachane na mimi kabisa, maana huko mbele ninavyoenda kuviachia ndo hutovielewa kabisa. Ndivyo ambavyo Bibi Zuhura aliweza kuandika kupitia Instagram story yake. Sasa ndivyo ambavyo mambo yameweza kuwa huko. Bwana Zuchu ameweza kuwachana kabisa mashabiki zake ambao wameweza kusema nyimbo yake mbaya, haina maadhi. Yawezekana kweli pengine nyimbo so vile ambavyo wengi tulikuwa tunategemea, wengi tulivyoweza kumzoea, lakini mabadiliko haya huenda ni mazuri na ina impact nzuri, lakini watu tu ni vile ambavyo hajaweza kufanyaje kuyazoea au kuyafahamu. Zuchu lengo lake ni lipi? Maana anataka muziki huu basi uweze kwenda international zaidi, ndio maana ameweza kuja na mabadiliko ya aina hiyo. Bwana, ndivyo ambavyo mambo yameweza kutokea huko kwenye mitandao ya kijamii. Una maoni gani juu ya hilo? Make sure you drop comment yako chini ya video hii ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini nikusii tu, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa na huja subscribe, chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe. Make sure unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo tutakuwa nikikuwekea hapa kila itwapo leo hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Bwana, mambo ndivyo yalivyo huko kwenye mitandao ya kijamii. Zuchu ameamua kuwafungukia mashabiki zake na kuweza kuachana kwamba wanadumaza industry kwa kujikuta wajuaji na nini. Wameweza kusema kuwa hizi nyimbo zao haziwezi kutuletea Grammy hata siku moja. Ndio maana amekuja na mabadiliko ambayo anauhakika kabisa mabadiliko ataipeleka hii game ya Bongo Flava mbali zaidi. Bwana, mambo ndivyo ambavyo yapo hivyo. Bwana, hiyo nyimbo kama unaweza kuisikiliza, toa maoni yako kama ni nzuri au ni mbaya chini ya video hii, lakini usiache kusubscribe. Neno upande wa kulia chini ya video hii kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hapo kisha alama kengele kama bado hujasubscribe. Ukifanya hivyo utakuwa umeshakuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa. Basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila itwapo leo hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Bwana, mimi mpaka hapo sina la ziada, nimeshakujuza hayo ambayo yameweza kutokea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa nikutakie wakati mwema na uwe na kazi njema na kwaheri, bye bye.